Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawa, kila kitu kitaenda sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo hii ni kwamba nakuletea mwendelezo kuhusiana na ile issue ambayo ilikuwa inahusiana na ndoa ya ALIKIBA, ambapo hapa tunazungumzia issue nzima ya mgogoro ambao upo kati ya Bi Amina na mume wake Ali Saleh Kiba. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba ndoa ya King Kiba ilianza kuingia dosari baada tu ya Amina kutaka ndugu wa ALIKIBA wajitafutie maisha yao na wakajitegemee, jambo ambalo lilizua taharuki na ugomvi mkubwa baina ya ndugu wa ALIKIBA na Bi Amina, yani mke wa ALIKIBA. Sasa ni kwamba mke wa ALIKIBA yani Amina ni kwamba alidai ni vigumu kuishi na watu wengi vile ndani ya nyumba moja, ambapo mpaka wasanii wa ALIKIBA wa Kings Music walikuwa wanaishi humo humo ndani. Hata kama nyumba ni gorofa bado kuwe na amani ni kitu kigumu endapo kama watakuwa wataendelea kuishi wakiwa kwa idadi kubwa, yani wakiishi katika nyumba moja wakiwa wengi kiasi hicho. Hivyo basi kitu hicho kilisababisha Bi Amina amshauri ALIKIBA kwamba kuna vitu viwili wafanye. Kimojawapo ni kwamba kama vipi awapatie mtaji wale ndugu zake ili waweze kujitegemea, yani awape mtaji waweze kujitegemea, au wao wahame pale katika ile nyumba, yani yeye Amina na ALIKIBA na mtoto wao wahame katika ile nyumba wakapange nyumba nyingine. Sasa kitu hicho ni kwamba kimesababisha taharuki, kutokuelewana na kutopata suluhisho la swala hilo, ambapo msanii ALIKIBA aka King Kiba ni kwamba amempa talaka tatu mkewe Amina Khalifa, raia wa Kenya, baada ya kushindwa kupata mwafaka juu ya ugomvi huo kati ya ndugu na ALIKIBA na mama wa ALIKIBA. So ni kwamba mmoja kati ya vyombo vikubwa vya habari vya nchini Tanzania vimeconfirm habari hizo. Ni kwamba inasemekana ni kwamba ALIKIBA ameachana na mkewe. So hiyo ndo habari ambayo imetokea na sababu ndo hizo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau basi unaweza kudondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile usisahau kusubscribe ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. That's it, your boys out.